Ndiyo, na mimi pia nimejiandaa vizuri na niko tayari kuhesabiwa. Umeona watu wa Amana Coffee Club pale wanakunywa kahawa ambayo imetiliwa ndimu.
Na limao au ndimu.
Si kama inanyweka lakini wanakunywa. Hatari sana kwa wale wapenzi wa vitu tamtamu, hiyo kidogo itawapita kushoto, lakini ndo hivyo.
Itabidi tumuulize Mpole.
Anasema bana, kila mtu ana kitu apendacho eh.
Ehe.
Ehe, sasa kama tulivyokuahidi tutazungumza hapa na Dr. Albina Chuwa ambaye ni mtakwimu mkuu wa serikali. Tayari yupo katika studio zetu za Dodoma na tumewasikia pia wananchi wa wenyewe wako tayari kuhesabiwa na wenyewe wamesema wenyewe kwamba kwa kweli mara hii serikali imefanya kazi kubwa ya kufikisha elimu na utayari umeenea katika maeneo mbalimbali ya nchi. Dr. Albina Chuwa, karibu sana na habari za Dodoma.
Ndugu mtangazaji, ni nzuri, ni nzuri kabisa, tunaendelea vizuri na maandalizi ambayo tumeshafikisha 100%.
Ndio. Ndio.
Sasa tunajiandaa sasa kwa siku ya kesho ili tuanze kuhesabiana na tuweze kupata idadi kamili ya watu wote hapa nchini.
Naam, umesikia wananchi wenyewe wanasema mara hii elimu imesambaa kweli kweli kwa wananchi.
Ndio.
Hongereni sana kwa hilo.
Au tunashukuru na pia tushukuru zaidi vyombo vya habari kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuhamasisha wananchi kuweza kushiriki kwenye zoezi hili la sensa.
Sawa, tuna saa chache tu kuelekea kesho. Umetuambia kwamba tayari ni 100% maandalizi yamekamilika, lakini tunataka tufahamu kwa leo mnafanya nini kuelekea kesho? Ni vitu gani vinafanyika kwa leo?
Kwa leo tunaandaa taratibu mbalimbali za kuhesabu watu katika makundi maalum pamoja na kuendelea na kazi ya kuhamasisha wananchi nchi nzima ili waweze kushiriki kwenye zoezi la kesho na kuhakikisha basi na vifaa vinaendelea kusambazwa kwa haraka katika maeneo yote nchi nzima. Hizo ndizo kazi zinazoendelea na pia kubwa zaidi makarani wetu wa sensa kama mnavyowaona katika maeneo ya kuhesabia watu sasa hivi.
Naam, pole pole daktari, naona sauti kidogo inasumbua hapo, ngoja wataalamu wetu waweke mambo sawa. Pole, naona sauti kidogo inakupa changamoto kama sio kujirudia, basi naona kuna changamoto kidogo hapo ya sauti, lakini bila shaka wataalamu wetu wanaendelea kuweka mambo sawa wakati huu ambao tunakukumbusha kwamba unaweza ukatumia namba yetu ya simu ya 0763 809 770. Tutumie ujumbe kwa njia ya WhatsApp, tuambie ni nini ambacho ungependa kukisikia ama una swali gani kwa NBS, mamlaka ya takwimu nchini Tanzania, National Bureau of Statistics, ambaye mtakwimu mkuu ni Dr. Albina Chuwa. Na tunakukumbusha tu kwamba kesho ndio siku yenyewe tarehe 23, shule nchi nzima zimefungwa na watu wanahimizwa pia kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa na maafisa pia ambao watapita kwa ajili ya kupata hiyo hesabu. Na tayari kwenye vijiji, mitaa na vitongoji mbalimbali nchini wapo watu ambao wameteuliwa kwa barua maalum kwa ajili ya kuwatembeza ama kuhakikisha kwamba wanaonyesha makarani hawa katika maeneo mbalimbali huko vijijini, mitaani na vitongojini. Kwa hiyo kama tulivyosikia pia kwenye upande wa maandalizi, maandalizi yameshakamilika na kinachosubiriwa ni kesho tu zoezi hilo liweze kufanyika. Tunakukumbusha tu kwamba zoezi hili linafanyika kila baada ya miaka 10 na hii itakuwa ni sensa ya 6 kufanyika tangu uhuru, mara mwisho ikiwa imefanyika mwaka 2012, ambapo wakati huo makadirio idadi ya Tanzania ilikuwa ni milioni 45. Sasa tutafahamu baada ya zoezi hili, tutafahamu Tanzania ina watu wangapi, makazi kiasi gani, watu katika makundi maalum kama ambavyo wametuambia hapo wanafanya maandalizi wako kiasi gani.
Na mambo mengine mengi ambayo yatasaidia serikali kuweza kupanga mipango, lakini pia sera na mipango mingine mbalimbali ya maendeleo.
Naam, na kikubwa kile ambacho tunajuzwa kwa mwaka huu, kwa kiasi kikubwa sensa hii itafanyika kidigitali, na tumeshuhudia makarani mbalimbali wa sensa wakiwa na vishikwambi vyao, mafunzo ambayo wamepokea na maandalizi hayo ambayo tumeambiwa kwa sasa 100% tayari imekwisha kamilika, na kikubwa uelewa na utofauti huo wa kufahamu siku yenyewe na kile ambacho unapaswa kufanya ni swala muhimu.
Ndio. Ndio.
Tunakukumbusha unaweza ukatuma swali lolote ambalo unalo kuweza kujua zaidi kuhusiana na siku hii ya sensa kupitia namba yetu ya WhatsApp 0763809770, na utatuambia hapo kitu gani ambacho ungependa kufahamu zaidi.
Naam, na tunakukumbusha tu kwamba zoezi hili linafanyika bara na visiwani, na tumeona pia taarifa kwa upande wa Zanzibar kwa maana ya visiwa vya Unguja na Pemba. Kaya takriban 340,000 zinatarajiwa kuhesabiwa ama kutembelewa. Taarifa ambayo imetolewa na mtakwimu wa upande wa Zanzibar, lakini baadaye kidogo tutafahamu kwa upande wa mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa mambo mengi mengine. Na sasa bila shaka kwa upande wa sauti iko vizuri na bila shaka unanisikia vizuri Dokta?
Nakusikia ndugu mtangazaji.
Naam, ulikuwa unazungumzia maandalizi na kile ambacho kinafanyika kwa leo, pengine kama kuna jambo la kumalizia hapo kabla tujaendelea.
Ya, nilichotaka nimalizie tu ni kwamba makarani wetu nchi nzima wameshaanza kazi tangu jana, ambazo hizi tunaziita ni shughuli kabla ya kuhesabu watu kesho. Na kazi kubwa inayoendelea nchi nzima ni pamoja na makarani wa sensa wanaojitambulisha katika maeneo yao ya kuhesabia watu na kuanza kuchukua taarifa za kitakwimu katika huduma za kijamii zilizopo katika maeneo yanayotuzunguka. Kwa hiyo hilo ndilo jukumu kubwa sana linaloendelea kwa sasa hivi, na tunategemea jukumu hilo kukamilika kesho na kukamilisha leo, na kazi ya kuhesabu watu sasa ianze kesho saa 6:01 ambayo tunasema very early in the morning.
Aya, tuambie sasa ni yapi maelekezo muhimu kwa wananchi kwa kesho itakavyokuwa?
Ndio. Ya, kama ilivyotangazwa na kwamba kesho ni siku ya mapumziko, ni kwamba sasa watu wote wajiandae kuweka taarifa zao za kidemografia au tunasema za kijamii, ambazo ni orodha ya watu wote ambao watalala katika kaya zao usiku wa kuamkia siku hii ya kesho tarehe 23. Na ni pia nikaeleza vizuri hapa tafsiri kamili ya kaya kwa madhumuni ya sensa hii tunayokwenda kufanya. Kaya ni jumla ya watu ambao kwa kawaida wanaishi pamoja, wanakula chakula kwa pamoja na wanatambuana, na anaweza kawa baba, mama, mtoto, marafiki, ndugu, wageni. Wote hii kwa madhumuni ya sensa tunasema ni kaya. Kwa hiyo wakuu wote wa kaya ambao sasa huyu ni mtu mzima aliyoko kwenye kaya ile ambayo wanakaya wote wanamtambua kwamba yeye ndiye kiongozi wa kaya, yeye ndiye anayeelekeza wanakaya wenzake kwa majukumu yote. Kwa hiyo jukumu la msingi sasa ni kuwaomba wananchi wote kwamba taarifa zao zinazohusu watu wote watakaolala katika kaya zao tuyapate majina yao yote matatu. Alafu kama tulivyoelimishwa vizuri wananchi, sensa yetu ni ya kidijitali. Kwa hiyo tupate majina yao yote matatu, jinsia zao, Alafu tupate na umri wa kila mwanakaya, na lengo kubwa la kupata umri sasa ni kwamba tunavyoangalia uwiano wa watu na keki ya taifa na huduma za jamii zinazotuzunguka, tunaangalia kutokana na rika mbalimbali, watoto, vijana, wazee na watu wa makundi maalum kama watu wenye ulemavu na wengine wanaofanana na hao. Kwa hiyo maswali hayo waanze kuyaweka vizuri katika fomu maalum ambayo makarani wa sensa watawapatia wakuu wote wa kaya katika maeneo yao wanayoyahesabia. Alafu pia tutataka pia na taarifa zinazohusu raia. Serikali ingependa kujua raia wa nchi wake na raia wengine ambao watalala nchini hapa usiku wa kuamkia tarehe 23. Na maswali yanayohusu elimu, shughuli kuu za kiuchumi ambazo watu wanajishughulisha nazo, vitambulisho vyetu kama tunavyo vitambulisho vyetu vya NIDA, pasipoti zetu tulizokuwa nazo, kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, vyote hivi na vitambulisho vya cheti cha kuzaliwa. Lengo ni kupata haswa ni kwa kiwango gani ambacho watu wa Tanzania wana vyeti vya kuzaliwa, wana pasipoti na vinginevyo. Basi maswali mengine yanayohusu uzazi, haya nayo kwa kina mama ambao wana umri wa kuzaa ambao ni kuanzia tutaanza na miaka 10 na kuendelea, masuala ya vifo katika kaya zetu na makazi wanayoishi. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo tumeshaandaa na yameshasambazwa katika maeneo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii na kupitia tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na kila mahali. Lengo ni kwamba tujiandae sasa, kwa sababu siku ya kesho ni siku ya mapumziko. Wakati huo sasa tupate taarifa hizi na makarani watakapopita katika kaya zetu, basi iwe ni wepesi na kuweza kuchukua taarifa hizi na kuziweka sasa tayari kwenye kishikwambi na tayari kutumwa kwenda kwenye seva ambayo sisi tutakuwa tuko pale na kuangalia jinsi data zinavyoingia na kuanza kufanya kazi ya uchambuzi. Ndio.
Utakuwaje? Mtanzania anaweza akawa anajiuliza, yuko nyumbani kwake, atamsubiri karani hapo, na je, karani ataingia ndani, na maswali kama hayo kwa mtu ambaye anajiuliza.
Aha. Niseme tu kwamba makarani kuanzia jana hadi leo katika maeneo yao wanayozungukia, lengo kubwa nalo ni pamoja na kuweka miadi na au tunasema kuweka appointment na wakuu wa kaya.
Miadi.
Kwamba leo kesho mnaita miadi kuweka miadi na miadi na wakuu wa kaya zao, kwa maana ya kwamba angalau kila karani wa sensa na amepewa kiwango cha kaya 100 kutegemea na eneo lenyewe litakavyokuwa na ukubwa.
Miadi, naam. Naam,
Kwa hiyo ataanza kaya ya kwanza, anaweka miadi, anakwenda ya pili, anakwenda ya tatu. Kwa hiyo anampa na muda kabisa kwamba mimi leo nitaanzia hapa na nitakwenda. Na kama nilivyosema, muda wa mahojiano kwa sensa hii unachukua dakika 30. Na pia inaweza kawa pungufu ya hapo kutegemeana na idadi ya watu ambao watakuwa wamelala katika kaya hiyo. Kwa hiyo kuna miadi ile ambayo wataweka. Katika miadi hiyo ni kwamba tunategemea kwamba lengo letu kwa siku ya kwanza, tunaweza kuhesabu watu kama asilimia 15 mpaka 20 ya watu wote. Kwa hiyo watakuwa wanapeana miadi ili kupitia, na wakati wanapitia wataacha hizo fomu maalum ya wakuu wa kaya kuendelea kuorodhesha watu wote waliolala katika kaya zao siku kuamkia siku ya sensa, na pia kupokea maswali mbalimbali ambayo watakayokuwa wameacha. Na pia kwenye fomu hiyo pia kuna namba ya mawasiliano, kuna simu ya kiganjani ya mkuu wa kaya ambayo karani anaweza kuiacha, karani anaweza kuichukua na kumpigia simu. Na niwaombe wananchi kwamba Watakapopigiwa simu na makarani wa sensa kwa ajili ya kupata ufafanuzi, basi wawe tayari kuweza kuwapa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu zoezi hili la sensa hili halikwamishi shughuli za kiuchumi. Watu wataendelea kwenye shughuli zao za kiuchumi kama ilivyopangwa.
Sawa daktari. Kulikuwa kuna mkanganyiko kidogo kuhusiana na siku yenyewe, na kuna wengine walikuwa wanafahamu kwamba zoezi hili litakuwa ni siku moja tu pekee kwa maana ya tarehe 23, lakini tumepata ufafanuzi. Hata hivyo bado kuna jambo linapaswa kuwekwa sawa. Kitakachofanyika tarehe 23 ni nini na tofauti yake na siku nyingine zinazofuata ni nini?
Haya. Kitakachofanyika tarehe 23 ni kwa wakuu wote wa kaya nchi nzima, kwa maeneo ya vijijini na mijini, kwa kuchukua fomu maalum na kuanza kuorodhesha majina matatu ya watu wote watakaolala katika kaya zao, kuandika jinsia zao, aidha mwanamume au mwanamke, kwa tunategemea hilo lifanyike, umri wao, uraia wao, elimu zao na maswali mengine yote ambayo nimezungumza. Kwa hiyo itakuwa ni jukumu lote hili kutumia siku hiyo ya mapumziko wakuu wa kaya kuyaorodhesha yote haya na kuweka kumbukumbu hizi katika kaya zao.
Naam.
Hilo ni jukumu la kwanza.
Kabla hujaendelea dokta, hapo umesema watu watatu, wakuu wa kaya waorodheshe watu watatu,
Jukumu la pili sasa, ndiyo
Majina matatu.
majina matatu.
majina.
Aha, sawa sawa.
Ndiyo.
Naam, endelea sawa sawa, tumekupata vizuri. Naam.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo majina hayo matatu tuyapate. Sasa tunasema sensa ya kidijitali. Tunataka kuwa na kazi data ya watu wote nchi nzima.
Naam, endelea dokta.
Sawa. Kwa hiyo jukumu la pili sasa, wakati makarani watakapoanza kazi yao, watakuwa wanapita kwenye kaya na kuendelea na mahojiano kama kawaida. Na makarani hawa watapita na wenye viti wa vitongoji, na wameshaanza tangu jana kupita na wenye viti wa vitongoji. Wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa na masheha kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo karani atapita kwa wale wakuu wa kaya ambao wamewahi kuorodhesha fomu zao, basi karani anaweza akachukua fomu yake akaiangalia na kuanza kuingiza taarifa zile za kitakwimu katika kishikwambi chake akiwa na mkuu wa kaya. Kama kuna ufafanuzi wowote ule kutoka kwa mkuu wa kaya, basi karani anaupata na kuweza kuweka taarifa zile za kaya ile inavyotakiwa. Karani atamaliza, atachukua majira ya atamaliza kazi yake vizuri kwenye kaya yake na maelekezo yake ambayo tayari anayo kwenye mwongozo unaomuongoza. Baada ya kukamilisha kuhesabu kaya ile, ataweka alama ya vema katika mlango wa kaya ile kuonyesha kwamba kaya ile tayari imehesabiwa. Kwa hiyo ataweka alama ya vema kwenye mlango au kwenye geti au kwenye paa kidogo, kuweka alama ya kwa kutumia chaki vema kuonyesha kwamba kaya ile imehesabiwa. Kwa hiyo ni waombe pia wakuu wa kaya, ile alama ya vema kwa kutumia chaki, tunaomba ile alama isifutwe, kwa sababu alama ile inatusaidia wakati wa kuja kufanya tathmini ya zoezi la sensa, kwa kuja kufanya tathmini kuona kwamba kama kweli kaya imefikiwa, pamoja na kwamba tutakuwa tunaiona kwenye kidijitali, lakini mtu mwingine atakapokuwa anapita kwa ajili ya ukaguzi ataona kwamba kaya hii imehesabiwa kweli, kwa sababu tutacheki kwenye system, na pia wanaopita kwenye ukaguzi pia wataona kwamba kaya ile tayari imehesabiwa kwa alama ile ya vema ambayo itawekwa. Na tuna jinsi ya kuweka alama ile hata kama mtu ataiweka, sisi bado tutajua kwamba tutakapokwenda kufanya verification tutajua kwamba kweli kaya hii imeshahesabiwa.
Dr. Chuwa, kwa upande wa utaratibu kwa wale ambao watakuwa katika shughuli zao au makazini kwao, ni kwa vipi watahesabiwa ama utaratibu kwao utakuwaje?
Watu gani hawa au makundi maalum?
Kwa wale ambao watakuwa wanaenda makazini sasa mapema, pengine wakapishana na karani.
Sawa sawa. Kama nilivyosema kwamba hawa wanaokwenda makazini, na ndio maana siku ya kesho ni siku ya sikukuu, ni siku ya mapumziko, na imefanyika hivi makusudi mazima. Hatungependa wanaokwenda makazini taarifa zao za msingi za sensa wazitoe watu ambao kwenye kaya zao wasingependa, kama wale watu wanaotusaidia katika kaya zetu. Tunasema ma house boys ma house girls wakakujibie taarifa za wanakaya wako kwenye kaya. Sasa kwa wale wanaokwenda makazini siku ya kesho, basi itumike kujaza fomu ile maalum ipasavyo kabisa, na namba ya mawasiliano uiache nyumbani. Kama kuna ufafanuzi ambao karani atautaka, tutaomba sasa wewe unayekwenda makazini uiache, ili karani akikupigia basi uwe tayari kutoa ufafanuzi kwa wanakaya wako ambao wanakutambua wewe kama ndiyo kiongozi wao ndani ya kaya ile.
Sawa dokta.
Nafikiri nimeeleweka.
Tumekuelewa kwa hapo. Nataka nikurejeshe nyuma kidogo daktari. Pale kwenye zoezi hili haliwezi kumalizika kwa siku moja tu ya tarehe 23. Sasa kwa ambaye hatafikiwa ama kwa kaya ambayo haitafikiwa tarehe 23, wao maelekezo yao wanatakiwa wafanye nini? Waendelee kusubiri mpaka karani atakapowafikia ama inakuwaje, ama wakiwa na vielelezo vyao, ama hebu tufafanulie hapo.
Ehe. Kwa wale ambao hawatafikiwa tarehe 23,
Ndio.
taarifa zao zitabaki nyumbani au watakuwa majumbani kwenye kaya zao. Karani atakwenda siku ya pili. Akienda siku ya pili atakwenda kwenye kaya. Lakini mrejesho yake siku ya rejea ni siku ya tarehe 23.
Unamaanisha nini hapo?
Kwamba watu waliolala kwenye kaya hii usiku wa kuamkia tarehe 23. Hiyo ni siku ya pili anakwenda kwenye kaya zile zingine ambazo hazikufikiwa siku ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo anaenda kuchukua taarifa zile ambazo watu walilala kwenye kaya yake usiku wa kuamkia tarehe 23. Hiyo ni siku ya pili. Sasa kwa kuwa wakuu wa kaya walifanya kazi ile ya kujaza fomu maalum, atachukua taarifa za wanakaya wale walioorodheshwa na mkuu wa kaya tarehe 23 na kuziingiza kwenye kishikwambi chake. Akienda siku ya tatu, siku ya pili ya kumaliza eneo lake, akaenda siku ya tatu, bado kwa wale ambao hawakufikiwa, bado atachukua taarifa zile zile za watu waliolala kwenye kaya yake usiku wa kuamkia tarehe 23. Akienda siku ya tano atachukua taarifa zile zile ambazo ni za watu waliolala kwenye kaya usiku wa tarehe 23. Akienda siku ya sita atachukua taarifa zile zile za watu waliolala kwenye kaya siku ya tarehe 23. Siku ya tarehe 23 ni siku ya pekee, ndiyo siku ya sensa kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo taarifa zote za msingi za sensa tunazikusanya kwa siku ya kuamkia tarehe 23. Na ni kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu sensa yetu inahesabu watu pale ulipolala usiku wa kuamkia tarehe 23.
Sasa daktari, kuna mazingira yanaweza yakatokea mtu asilale sehemu, labda alikuwa safarini, labda anafika tarehe 24 ndo anafika, labda ametumia usiku huo kusafiri, ama mtoto labda amezaliwa tarehe 24, lakini karani anafika pale anakuta mtoto huyu amezaliwa hiyo tarehe 24 lakini hakulala pale. Maanake ni kwamba ndo amezaliwa tarehe 24. Mazingira kama haya wao hawatahesabiwa ama inakuwaje?
Ya, basi niseme kwamba watoto wote wanaozaliwa kuanzia tarehe 23 saa 6:01 usiku, mtoto alizaliwa tarehe 24, alizaliwa tarehe 25, lile ni kundi ambalo hatutalihesabu.
Kwa nini?
Kwa sababu hakulala kwenye kaya usiku wa kuamkia tarehe 23. Ndio.
Kwa maana yake
hawatazaliwa. Hao waliozaliwa hawatahesabiwa.
Kwa maana yake hao hesabu yao itakuja kufanyika baada ya miaka 10, sio?
Hao watakuja kuhesabiwa mwaka 2032 siku ya Jumanne kama ya kesho.
Sawa sawa. Tumetumiwa maoni hapa daktari na watazamaji wetu ambao wana maswali pia, pengine ni ya some ili mengine uweze kuyajibu, na ambao umeshayajibu basi tutaachana nayo. Lakini kuna swali hapa, mmoja anauliza, huyu anaitwa Frederick Shuma, anasema ni maswali gani yataulizwa siku ya sensa ili watakaoondoka siku ya sensa watuchukue taarifa zao. Anauliza ni maswali gani yatakayoulizwa. Lakini Yahya Juma yeye anasema ukiwa huna kitambulisho cha NIDA utahesabiwa? Hebu tuangalie kwa hayo mawili kwanza daktari.
Nianze na hili la kwanza, na ni maswali gani yatakayoulizwa wakati wa sensa? Ya, haya ni maswali ya msingi ambayo kwanza tunayauliza kwenye dodoso la sensa. Maswali haya ni kama yafuatayo. Tunauliza ni nani mkuu wa kaya katika kaya ya Selemani Abdalla Juma. Tunapata jina la mkuu wa kaya. Alafu tunamwambia mkuu wa kaya aorodheshe majina yote ya wakuu ya watu wake waliolala kwenye kaya yake, na tunayapata yote, na lengo ni kupata idadi ya watu sasa hapo. Alafu tukimaliza idadi ya watu tunauliza swali la uhusiano wa watu hawa na mkuu wa kaya, swali la pili. Alafu tukaona swali la linalofuata inakuwa ni jinsia. Ni jinsia kama huyu mwanakaya ni me au ni ke au ke. Alafu tunauliza umri wao. Alafu tukishauliza umri wao tunauliza hali ya ndoa zao. Tukishauliza hali ya ndoa, kwa maana ya ndoa, kwa maana kwamba mtu ameoa, ameolewa, ametengana, amefiwa na mwenza wake.
Ndio.
Na hiyo lengo ni kupata ngoja sasa niende na maswali alafu nitakuja kwenye malengo.
Ndio.
Alafu tukishakwenda hapo tunauliza uraia. Tunauliza maswali yanayokamba kila mkuu, kila mwanakaya ana cheti cha kuzaliwa, ana cheti cha NIDA, ana pasipoti na kadhalika. Alafu tunakwenda maswali mengine kujua elimu zao, hali ya ulemavu katika kaya zetu. Tunaendelea kuuliza maswali yanayohusu shughuli kuu za kikazi zinazofanyika na hususani maswali pia ya vijana wetu wajasiriamali wa machinga hawa vijana wetu. Alafu tunakwenda kuuliza maswali ya uzazi kwa kina mama, kama amezaa watoto wangapi. Alafu tunakwenda kwenye maswali ya vifo na sababu zilizosababisha vifo hivyo katika kaya. Tunaenda kuuliza maswali ya kilimo pia. Tunaenda kuuliza maswali mengine ya mazingira, utupaji wa taka zao ngumu zinazotupwa katika maeneo yao wanayoishi. Basi na maswali mengine yaliyoainishwa kwenye dodoso la sensa. Lakini haya niliyosema hapa ni maswali ya jumla ambayo tunatakiwa sasa sisi wakuu wa kaya wote tuweze kuwa nayo mkononi na kuanza kuandaa majawabu yake.
Naam.
Sawa.
Kuna ile ambalo limeulizwa la kuhusiana na mtu ambaye hana kitambulisho.
Na kitambulisho. Kitambulisho cha NIDA hakimfanyi mtu kutohesabiwa. Watu wote wanahesabiwa. Tunachotaka kujua tu hapa lile swali linalouliza, je, unacho kitambulisho cha NIDA? Namba ya NIDA. Sisi tunachokitaka kama serikali ni kutaka kujua Kwamba ni asilimia ngapi ya watu wana vitambulisho vya NIDA na namba zao, na pia kujua ni maeneo gani, ni sehemu gani zaidi, na kuweza kujua ni watu wenye elimu gani ambao wamepata vitambulisho hivi vya NIDA, na ili sasa tuweze kujipanga zaidi kuweza kujua changamoto ni nini. Tunasema haswa kupata kiwango ambacho cha hao watu wana kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo kitambulisho cha NIDA, cheti cha kuzaliwa, pasipoti, cheti cha Mzanzibari mkazi, hakimfanyi mtu aliyelala katika nchi hii kutokuhesabiwa usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022. Hakina uhusiano wowote, watu wote watahesabiwa.
Sasa.
Naam, Dokta, kwa wale ambao ikitokea mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa 8 bado hawajafikiwa, ni kitu gani ambacho wanapaswa kufanya?
Kama mtakumbuka, ndugu wa Tanzania wenzangu, ni kwamba hata ikifika tarehe 30 watu hawajahesabiwa bado tutaendelea mpaka watu wote wahesabiwe, lakini tutakuwa na usiku wa rejea kwamba tarehe 23 usiku wa kuamkia tarehe 23 utalala wapi. Na niseme tu kwamba tuna kituo cha kupokea mawasiliano nchi nzima na simu zitafunguliwa usiku wa tarehe 23 saa 6 na dakika 1. Kituo hiki cha mawasiliano kitakuwa ni kujibu hoja zote, na kama mnakumbuka, nirudie tena, tulihesabu watu sensa iliyopita kwa muda wa siku 14 na watu wengine wakuwa wamehesabiwa. Tukafungua dirisha watu wote wakahesabiwa tena, lakini tulikuwa tunarejea usiku wa kuamkia siku ya sensa ambayo ni siku ya 23. Kwa hiyo bado kutakuwa na liwe hilo, na nina imani kwamba basi tusisubiri mpaka kwenda huko, wote basi tufanye hivyo kwa muda huu ambao uliopangwa twende, lakini kama watu hawajahesabiwa wote bado tutaendelea kurejea mpaka watu wote waweze kuhesabiwa nchi nzima, lakini tutakuwa tunarejea tarehe 23, na ndio maana tarehe ya kesho ni tarehe muhimu sana, ni tarehe moja tu, ni Jumanne ya tarehe 23 Agosti 2022, kwamba ni Jumanne ya ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo tutakuwa tunarejea hiyo hiyo mpaka tuhakikishe watu wote wamehesabiwa na taarifa zao zimechukuliwa hapa nchini.
Naam, Dokta, kulikuwa na swali hapo kwenye hali ya ndoa. Mtu anauliza mfano akioa au kuolewa tarehe 24, sasa amehesabiwa tarehe 25, atajibu vipi? Atasema hali yake ya ndoa kwa tarehe 23 au wakati huo?
Tutamuuliza hali yake ya ndoa usiku wa kuamkia tarehe 23.
Kwa huyo anasema alikuwa peke yake.
Kwa sababu taarifa zetu zote hizi ni za de facto. Ni za de facto.
Kwa hiyo
Pale ulipolala usiku wa kuamkia siku ya sensa ndipo hapo taarifa zako zote zitachukuliwa. Kwa hiyo kama umekuja kuoa tarehe 24 basi tutakuweka kwamba huyu alikuwa hajaoa au hajaolewa.
Sije ikatokea kesi hapo.
Sasa nimekuelewa daktari, maanake sisi taarifa tunazozitafuta ni za tarehe 23. Kwa hiyo ikitokea lolote tarehe 24 basi hiyo tutajua baadaye.
23.
Sawa sawa.
Shukran sana daktari. Sasa unajua katika zoezi kama hili lazima tuangalie namna gani ya kuwatambua hawa makarani, kwa sababu kuna watu wengine bwana wanaweza wakafanya mambo yao wakajifanya na wao ni makarani. Sasa makarani tunawatambua vipi?
Yeah. Kwanza niseme kwamba karani wa sensa yuko kwenye vazi maalum.
Ndio.
Vazi hili atakuwa amevaa kikoti chetu kina nembo za sensa. Najua kuna watu wanaweza kuduplicate, amevaa kitembo, atakuwa na kitambulisho chake, alafu pia atakuwa na mikataba na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa upande wa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar atakuwa na mkataba wake na ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Na pia karani huyu atakuwa na kishikwambi chake na pia ataonyeshwa rasmi leo kwenye TV pia, na pia wenye viti wa vitongoji na mitaa wameshawatambua atakapokuwa anazunguka katika maeneo hayo.
Naam.
Na haijawahi kutokea kwamba labda itokee sensa hii kwenda kufanya kazi ambayo hujapewa mamlaka nayo. Kwa sababu serikali hii ni serikali makini, sidhani kama hilo litatokea.
Sawa sawa. Sawa sawa daktari. Kabla sijakuacha uendelee majukumu mengine, kuna mambo muhimu pia watu wanauliza pia huko mitandaoni. Muda wa karani kufika kwenye kaya ya mtu, mmewapa muda mwisho saa ngapi? Yaani mpaka saa ngapi tutarajie wageni watakuja? Maanake
Au watakuja wakati wowote ule kuhesabu.
au watakuja wakati wowote hata usiku watu wakiwa wamelala.
Ya kazi hapana. Karani wa sensa ataanza kazi yake saa 12 asubuhi na atakwenda mpaka saa 12 jioni.
Ndio.
Na kwa kuwa sasa ana miadi na wakuu wake wa kaya ambao tayari ameshawatembelea, itategemea sasa na mkuu wa kaya kama atapenda kuja kuchukua taarifa yake na nini, inawezekana. Lakini mpaka saa 12 jioni tunasema kwamba mahojiano hapo yanakamilika, kwa sababu hatutapenda kuenda usiku kwenye makaya, isipokuwa usiku kuna makundi maalum ambayo yataanza kuhesabiwa na utaratibu maalum unaendelea kufanyika sasa hivi ambao hao watu watahesabiwa usiku wa kuamkia tarehe 23, very early in the morning, ambayo nimesema ni makundi maalum.
Naam,
Makundi maalum ya wale watu wanaosafiri ambao wanatoka mapema, ambao ni wasafiri wa ndege, wa viwanja vya ndege, bandarini, wanaosafiri na meli, vituo vya mabasi, yale mabasi yanaondoka mapema sana, na wale watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, wakiwepo watoto wetu na watu wazima. Hayo ndio makundi ambayo yataenda kuhesabiwa saa 6 na dakika 1 ya tarehe 23. Lakini kaya nyingine zote ni saa 12 asubuhi kazi itaanza mpaka saa 12 jioni, makarani wanahitimisha, wanaendelea na siku nyingine inayofuata.
Daktari, kwa upande wa Zanzibar mtakwimu mkuu ametoa idadi ya kaya ambazo zinatarajiwa kuhesabiwa, akasema ni kaya 342,400 kwa upande wa Unguja na Pemba.
Ndio
Vipi kwa upande wa Tanzania bara, tunayo hiyo takwimu?
Haya ni makadirio ambayo yalitokana na sensa 2012. Sasa tunategemea kwa Tanzania bara huku tunategemea kuhesabu kaya milioni 13,500,000 ambayo itatupatia makadirio ambayo ya watu zaidi ya milioni 62, 64 kwa nani nzima, kwa nchi nzima.
Sawa. Sawa sawa. Haya.
Kwa hiyo tuna kaya milioni 13,500,000.
Kwa Tanzania bara.
Hayo ndio makadirio tuliyofanya kutokana na sensa ya 2012.
Sawa daktari. Na kwa sababu zoezi hili mmetuambia kwamba ni la kisasa, teknolojia inahusika kwa kiasi kikubwa, ukusanyaji wa taarifa kwa mantiki hiyo utakuwa rahisi. Sasa tuambie, mnatarajia itachukua muda gani sasa baada ya zoezi kukamilika? Itachukua muda gani kuwaambia Watanzania matokeo ya sensa iliyofanyika?
Safi sana. Yeah. Sisi tunategemea kwamba mwezi wa 10 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatangaza matokeo ya mwanzo ya idadi ya watu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika mikoa yote nchi nzima pamoja na ngazi ya mwisho kabisa ya kitongoji. Kwa hiyo mwezi wa 10 matokeo yatatolewa.
ya mwanzo.
Sawa sawa.
Tunasema initial results. Baada ya hapo mahesabu sasa yanaendelea kutolewa kwa maana ya kufanya uchambuzi sasa wa kina, kutoa taarifa za watu kiumri, kijinsi, elimu zao na shughuli zao wanazozifanya, idadi ya watu wajane. Ndio maana swali lile la hali ya ndoa, wajane wako asilimia ngapi? Umri wa kuolewa nchini hapa ni ngapi? Wanaojua kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiswahili, wanaojua kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiingereza, shughuli za kiuchumi ziko vipi? Kiwango cha uzazi nchini kiko vipi? Umri wa Mtanzania wa kuishi aliyezaliwa leo anaishi miaka mingapi? Makazi yetu yameboreka kwa kiasi gani? Sababu za vifo nchini zinatokana na nini? Kwa sababu tunauliza maswali yote haya. Wastani wa kaya zetu ni watu wangapi? Wangapi wanapata maji salama? Uwiano wa huduma za jamii pamoja na idadi ya watu, uwiano wa huduma za shule na watoto wetu, uwiano wa watu pamoja na vituo vya afya. Oh, mambo ni mengi, ni mengi sana ambayo mahesabu yanatakiwa yapigwe alafu tuweze kukamilisha.
Mambo ni mengi Ndio.
Lakini kwa ujumla matokeo ya mwanzo yanatoka mwezi Oktoba mwaka 2022 na yanawezekana yakatoka mapema zaidi hata Septemba hapa, ili kwanza kamati kuu wayapokee, alafu baadaye mwenye mamlaka ya kuyatangaza ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kuyatangaza matokeo haya kwa Watanzania wote.
Naam, shukran sana daktari, asante sana. Na kwa upande sasa wa bajeti, kwa ambaye bado hajafahamu zoezi hili tunataraji litagharimu kiasi gani? Tuambie kwanza kwa bajeti ambayo ilikuwa imetengwa awali, lakini pia mnaona kwamba mtakuwa ndani ya ile ile bajeti ama kuna kitakachoongezeka ama kuna itapungua na vitu kama hivyo kwa ujumla, kwa upande wa bajeti. Karibu sana.
Asante sana. Na hili nililizungumza tena na nitaendelea kulizungumza tena.
Ndio.
Serikali katika mwaka wa fedha 2022/23 imetenga kiasi cha shilingi bilioni 400 kwa ajili ya zoezi hili la sensa. Asilimia 85 ya bilioni 400 ni fedha ambazo zimetumika katika kuwafunza, kutoa mafunzo kwa makarani wa sensa nchi nzima kwa siku zote mnazoziona, kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ya ngazi ya wilaya, tarafa, kwa nchi nzima, kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Asilimia hiyo hiyo ndio imeendelea kutumika pia katika kuendelea kuwalipa viongozi wa serikali za mitaa ambao ni wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, ambao jukumu lao la msingi ni kuwatembeza makarani wa sensa na kuwatambulisha kwenye eneo lao la kuhesabia watu basi, na kuendelea kuwaelimisha wananchi washiriki kwenye zoezi la sensa, ambao ndio bajeti hii imeelekeza nguvu zaidi huko. Kwa hiyo asilimia 15 iliyobaki ya bajeti ni hii ambayo tunawalipa makarani sasa kwa kazi hii wanayoifanya ya kuhesabu watu nchi nzima, pamoja na ununuzi wa vifaa ambavyo mnaviona vinatumika kwa ajili ya zoezi la sensa.
Lengo la serikali bilioni 400 iliyotengwa kwa mwaka wa fedha ndiyo bajeti iliyopo. Hakuna cha swali ya mtume ya kuongeza bajeti kwa sababu serikali ina vipaumbele vingine, na bajeti hii tutaitumia mpaka tukamilishe zoezi hili la sensa.
Sawa sawa daktari. Na
ili dawa zikapatikane mahospitali, mbolea ipatikane kwa wakulima na mambo mengine yaendelee kama yalivyopangwa. Serikali haifanyi sensa tu, serikali ina mambo mengi ya kutendea wananchi wake wananchi wake ambao serikali inawatumikia.
Sawa sawa.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, tumalizie pia maswali ambayo wametuandikia watazamaji kwa mtandaoni. Kuna baadhi ya makabila wanaoimani kumhesabu mtu ni kumchuria. Changamoto hii mmepambana nayo vipi? Na bila shaka mmekuwa mkilizungumza sana hili. Na mwingine anasema kwa mtu ambaye hataki kuhesabiwa inakuwaje? Hili swali unaweza kulijibu.
Nianze na haya mawili kwanza. Hili la makabila ambayo mimi niseme tu kwamba sensa hii ni ya kipekee kabisa. Uhamasishaji ulikuwa wa hali ya juu sana sana sana. Viongozi wa kimila wamehusishwa kwa asilimia kubwa. Viongozi wa dini wamehusishwa kwa asilimia kubwa. Nyinyi wote ni washahidi.
Ndio.
Kuelezea umuhimu. Unajua haya mambo ni imani sana. Kwa hiyo viongozi wa dini wamefanya kazi yao, na pia viongozi na katika ngazi mbalimbali kwamba tunapotaka huduma, tunapotaka tuhesabiane, sijui sasa wewe utaenda kuchukua huduma ya nani ambayo kuhesabiwa ili uchukue wewe. Sidhani kama ni sahihi sana. Kwa hiyo na mimi niendelee tu kusimenti na kuweka tu kwamba kuhesabiana, kuchukuana idadi yetu ili tugawane uwiano wa keki hii ya taifa bila mwingine kupunjwa, basi ni vema tuondokane na hizi imani potofu hizi, ili tuweze kwenda huko wote kwa pamoja tuweze kuhesabiwa.
Naam.
Ndio.
Kuna mambo yanazungumzwa Ndio.
Hili lingine
Hilo lingine ndio la mtu ambaye anagoma hataki
Hili lingine la mtu ambaye anagoma kuhesabiwa, mimi niseme kwamba ndio sheria za nchi zipo na sheria ya takwimu ipo. Serikali kama serikali yoyote duniani, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali nyingine duniani hazitaki kubugudhi wananchi wake. Hilo ndio kitu cha kwanza, kwa sababu iko pale kumhudumia mwananchi na kumelimisha mwananchi wake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuelimisha wananchi umuhimu wa kwake yeye kushiriki kwenye zoezi hili, na hili limefanyika kweli kweli. Hatutapenda kubuguzi wananchi, kumshika, kumfunga, kufanya nini, kwa sababu Ofisi ya Taifa ya Takwimu, sisi kazi yetu kubwa ni kukusanya taarifa za kitakwimu kwa wananchi, na kazi nyingine nyingi za serikali zinatumika ni kwa ajili ya kutumikia wananchi wake. Kwa hiyo sisi hatutatumia hivyo kubuguzi wananchi, kutumia vyombo vya sheria, askari, kufanya nini. Tutaendelea kuwaelimisha wananchi ili waweze kushiriki pasavyo katika zoezi hili la sensa.
Sawa daktari. Kuna mambo mengi yanazungumzwa kuhusiana na sensa, labda uweke sawa hapa. Kuna mtu mmoja nikamwona mtandaoni anasema kwamba karani akifika pale baada ya zoezi mama ataitwa pembeni kuulizwa maswali, baadhi ya maswali. Hii ni kweli?
Mama haitwi pembeni. Tumewafundisha makarani wetu.
Ndio.
Na haya ni maswali yale yanayohusu hali ya uzazi. Tulichosema ni kwamba kama utamkuta mkuu wa kaya ni mwanaume na mwenza wake wako pamoja, ni mawili. Karani tumemfundisha amuombe Amuombe mkuu wa kaya ambaye ni mwanaume, ambaye ni mume wake, kwamba sasa nimefikia sehemu inayohusu uzazi, na nitamwomba mama nimuulize maswali haya. Akiridhia kwamba sawa, maswali haya ni yangu na mama, na mama atasogea tu hapo hapo, atamuuliza, je, mama, umeshawahi kuzaa watoto wangapi hai na waliofariki wangapi? Kwa sababu swala la uzazi sisi akina mama ndio tunajua watoto tunaozaa. Nyinyi akina baba sidhani kama mnajua kidemografia. Kwa hiyo mama ataniambia mimi karani wa sensa, watoto ambao nimeshawahi kuzaa hai na waliofariki.
Ndio.
Kwa hiyo ile inampa mama uhuru kidogo wa kuweza kutupa watoto wake wote alishawahi kuisha kuwahi kuzaa.
Ndio.
Kwa hiyo ni maswali hayo atakuuliza tu, kwa miezi 12 uliopita ulishawahi kuzaa watoto hai wangapi wa kiume na wangapi wa kike? Na katika maisha yako yote ulishawahi kuzaa watoto hai wangapi? Kwa hiyo tuna watoto hai kwa muda, kwa maisha yake yote, kwa sababu sio siri hii. Nalisema lote ili Watanzania wanisikie. Akina mama kama mimi, shawahi kuzaa watoto hai wangapi katika maisha yako yote? Wangapi wa kiume, wangapi wa kike? Tupate idadi hiyo. Halafu baadaye ataulizwa katika kipindi cha miezi 12 iliyopita ulishawahi kuzaa watoto wangapi hai? Ni hayo tu, hakuna masuala mengine katika kiwango cha uzazi.
Kwa daktari hapo hapo sasa hilo la mama kujibu peke yake ni kwamba huo utaratibu ni endapo baba ataridhia, sio? Kwa hiyo asiporidhia mama anatakiwa ajibu hapo hapo mbele ya baba, sio?
Lakini si ndio maana tunaomba tunasema kwamba ni vema, unajua kuna kitu kinachoitwa usiri wa mtu pia.
Ndio.
Na mimi labda hata mimi mwanamke hapa pia ningependa pia kwamba mimi niulizwe maswali yangu mimi anayenihusu mimi nikiwa na ndivyo miongozo inavyotuambia kwamba ni vema ili tupate zaidi, tumdodose zaidi huyu mama, kwa sababu sisi akina mama tuna tendency ya kusahau watoto.
Ndio. Sawa sawa.
Hata mimi mama yangu hapa nikimuuliza, ambaye ameshatangulia mbele ya haki, nikimuuliza mama, umeshawahi kuzaa watoto wa hai wangapi unaoishi nao hapa na wengine wanaishi mbali? Tuna sisi akina mama tuna tabia ya kusahau watoto wanaoishi mbali na sisi. Tunakumbuka wale ambao wako pale pale. Uliza mama yoyote yule atakwambia tu.
Asante sana Dr. Chuo. Bado tunaendelea na maswali ambayo tunaendelea kupokea. Hapa tunaulizwa pale ambapo karani anaambatana na mwenyekiti wa kitongoji au kiongozi wa mtaa wako, anamleta karani sehemu yako, yeye anapaswa kusikia mahojiano baina ya mkuu wa kaya na karani au taratibu pia hapo ukoje?
Haya, nakushukuru sana. Hawa viongozi wa serikali za mitaa wanavyoambatana na makarani wetu wa sensa, wanatakiwa kumtambulisha na yeye anakaa mbali, anakaa mbali kabisa. Hatakiwi kiongozi kusikia taarifa zinazokusanywa katika kaya na kati ya mkuu wa kaya na karani wa sensa, kwa sababu taarifa zinazokusanywa ni siri kati ya karani wa sensa pamoja na mkuu wa kaya anayetoa taarifa zake. Kwa hiyo huyu mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji au mjumbe yeyote katika kijiji, mtaa anayeambatana na karani wa sensa haruhusiwi kabisa kusikiliza mahojiano ambayo yanafanyika kati ya hao watu wawili. Labda iwe kwamba kutakuwa na tatizo, na kukiwa na tatizo karani inabidi amuombe kiongozi aliyefuatana naye amweleze tatizo hilo ni nini, na mahojiano yanasimama, wanamaliza hilo tatizo, karani anaendelea na kuhoji. Na ndiyo maana Wale ambao wale wakuu wa kaya ambao Kiswahili kidogo kinakuwa kigumu kwao, ndio maana tumesema makarani wa sensa wametoka katika maeneo ambayo wanaishi. Kwa wale ambao hawajui Kiswahili, tuna imani kwamba yule karani anaweza kuzungumza Kichaga, anaweza kuzungumza Kisukuma, anaweza kuzungumza Kiiraq na lugha nyingine.
Naam, Dokta, pia sambamba na hilo kuna ambao wana kaya zaidi ya moja, maana kulikuwa na swali hapa. Sasa atahesabiwa ipi? Ile ambayo ataamkia tarehe 23 na huko kwingine itakuwaje?
Yeah. Kwa mwenye kaya zaidi ya moja, tutaomba tu kama ni baba ameoa mke zaidi ya mmoja, basi katika kimuongozo ni kwamba yule baba atahesabiwa kwenye kaya moja aliyolala usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022. Kwa hiyo wale wake wengine watakuwa ni wakuu wa kaya katika kaya hizo. Lengo ni kuwa na kaya katika kila kaya kuwe na mkuu wa kaya mmoja. Na ndiyo maana nimeanza pale mwanzo kusema kwamba mkuu wa kaya ni mtu mzima anayetambulika na wanakaya wenzake kwamba yeye ni kiongozi wao. Yeye ndiye anayetoa maamuzi kwenye kaya. Akisema wote sasa hivi mlale, wote mnalala, usiku umefika. Akisema yeye tayari chakula kiko mezani, wote mnakwenda kula chakula mezani. Yeye ndiyo mkuu wa kaya, na kila kaya awe ni mtu mmoja. Ndiyo maana nimesema kwamba huyu baba itabidi ahesabiwe kwenye pale alipolala kwa mke mmoja, wale wake wengine watakuwa ni wakuu wa kaya katika kaya zile nyingine zilizobaki za yule baba. Nafikiri nimefahamika.
Umefahamika daktari. Anaitwa Amos Emmanuel wa Mbeya mjini, anasema anapenda kumuuliza daktari, je, ni kweli baada ya sensa vishikwambi hivyo vyote vitagawiwa kwa walimu? Karibu sana.
Amesema asante, amemaliza.
Na amemaliza kusema asante.
Mimi niseme tu kwamba unajua serikali ni moja, hakuna tunaangalia mahitaji ya serikali, hatuangalii masilahi ya mtu mmoja mmoja. Tukimaliza zoezi la sensa, vishikwambi hivi vitakabidhiwa ndani ya serikali na serikali itafanya maamuzi yake kwamba vitakwenda Wizara ya Elimu kwenda kusahisha mitihani, vitakwenda Wizara ya Kilimo kwa ajili ya maafisa ugani kuchukua taarifa. Basi ni maamuzi ya serikali watakavyoona serikali ilivyokwisha kujipangia matumizi ya vishikwambi hivi. Kwa sababu serikali yetu ni moja tu, hakuna serikali ambayo itakwenda huku na huku.
Sawa.
Matumizi yake yatapangwa tu. Huyo awe na subira tu. Tumalize hili zoezi alafu twende kwa hatua kwa hatua.
Sawa daktari, na kwa sababu ni vishikwambi, kuna swala la mtandao hapo. Mmefanya nini kuhakikisha kwamba kuna uhakika wa mtandao? Kwa sababu tunajua maeneo mengine nchini internet nayo ni changamoto.
Niseme hivi, kwanza tumemwezesha kwanza karani wa sensa kuweza kupata bando la kutosha. Halafu pia tuna mfumo wetu ni unafanya kazi hata kama hakuna mtandao, tunasema offline. Alafu tumeshatoa miongozo namna ya kufanya baada ya offline. Tunawaomba wasogee karibu kwenye mawasiliano na taarifa zetu tunazifuata kama kawaida. Na tumeanza jana, tumepata vizuri kabisa bila shida yoyote. Jana tumefanya dodoso la jamii na tumepokea taarifa bila matatizo yoyote nchi nzima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Tumejipanga sawa sawa.
Naam, asante sana daktari. Kuna hili la mtu anauliza ikiwa mwanakaya amesafiri nje ya nchi na anachelewa kurudi kabla ya siku ya sensa, maana yake sasa ni kuwa hatahesabiwa, na je, hii haitaathiri kwa namna yoyote takwimu sahihi za Watanzania?
Niseme kwamba amesafiri saa ngapi?
Yaani tarehe 23 yote hakuwepo.
Alikuwa safarini.
Pengine alikuwa safari.
Amefika tarehe 24 tuseme.
Ameondoka tarehe 24 au amefanya?
Ameondoka kabla ya tarehe 23.
Ameondoka kabla ya tarehe 23, lakini amefika, amerejea tarehe 24.
Amesafiri, amerejea tarehe 24.
Ndio.
Yeah.
Na yuko nje ya nchi.
Bado tunaendelea na nani yetu bado tunaendelea na nani yetu ya nani na mbinu tunayoitumia kwamba amesafiri akarejea nchi tarehe 24. Sasa huyu hatutamhesabu kwa sababu hakulala nchini usiku wa kuamkia tarehe 23. Na niseme tu kwamba hata wale Watanzania wanaoishi nje ya nchi hawa hawatahesabiwa nchini kwa sababu hawakulala nchini usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022. Huo ndio mwongozo tu. Niseme tu kwamba kwa watu kama hawa tunachokifanya ni kwamba
Ndio. Endelea daktari.
Naam, ndio daktari.
tunachokifanya ni kwamba hawa Watanzania ambao tunaita diaspora na huyu ambaye amesafiri, naweza kwanza na hii diaspora. Diaspora hawa Watanzania wenzetu wanaoishi nje ya nchi, tuna utaratibu maalum tu baada ya zoezi hili la sensa. Nina imani ndani ya wizara yetu ya mambo ya nje tuna utafiti wa nguvu kazi ambao unaandaliwa na madodoso yako tayari tu kwa ajili ya kupeleka huko kwenye vyama vyao ambavyo kupitia balozi zetu za nchi ya nchi ili waweze kuhesabiwa na kuchukua idadi kamili kwa ambao wako nje ya nchi na kuchukua tunasema skills walizokuwa nazo. Kwa hiyo utafiti wa nguvu kazi huu ndio utatusaidia, manpower survey itatusaidia. Lakini kwa wale ambao basi hawatalala nchini usiku wa kuamkia usiku wa tarehe 23 hawatahesabiwa kwa sababu hatuwezi kuwa na double standard. Kwa sababu sensa hii ya Tanzania tunayokwenda kuifanya kuanzia kesho tarehe 23 sio ya nchi ya Tanzania peke yake. Hii sensa hii ya watu na makazi ni sensa ya kitaifa na kimataifa. Ni sensa ambayo pia leo tunapokea observers, tunapokea observers kutoka Umoja wa Mataifa.
Naam, asante.
Kwa hiyo niombe tu kwamba tuvute subira, wote tuliolala nchini usiku wa kuamkia tarehe 23 wote basi tuhesabiwe hapa.
Asante sana Dr. Chuwa. Wakati tunahitimisha, pia ni upi wito wako kwa wananchi kwa ujumla?
Wito wangu ni kwamba naomba tu wananchi wenzangu, ndugu zanguni, tushiriki kuhesabiwa vizuri ili serikali yetu iweze kuwa na huu uwiano mzuri wa keki ya taifa na idadi ya watu nchi nzima. Kwa hiyo tutoe ushirikiano wa kutosha kwa makarani wetu wa sensa watakaotembelea katika kaya zetu, na tusisahau basi kujaza ile fomu yetu maalum ambayo itaachwa katika kaya zenu na namba zenu za mawasiliano. Basi niwatakie kila laheri katika mkesha wa siku ya sensa ya kuamkia tarehe 23 Agosti 2022. Ndugu wananchi wenzangu, na washukuruni sana, na ndugu mtangazaji, asanteni sana kwa maandalizi ambayo tumeweza kufikia hapa siku ya leo. Asanteni sana.
Naam, shukran sana Dr. Albina Chuwa, na tunakutakia majukumu mema pia hapo ulipo. Asante sana.
Asante, asante.
Naam, ni Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, tukizungumza naye akiwa katika studio zetu za kule Dodoma, na bila shaka amejibu maswali yote pengine ambayo ulikuwa nayo kuhusiana na sensa ambayo saa chache tu hilo litaenda kufanyika tarehe 23 ambayo tulikuwa tunaisubiri ikiwa inataraji kukamilika. Tunahitimisha hivi katika Hoja Mezani, bado tuko nawe katika Morning Trumpet.